Amjambo wa baba, mjambo wa mama, mjambo marafiki, mjambo wa ndugu, watumishi wa Mungu na Wakristu mahali popote mnakuwa natufuata na kutusikiliza, tunaenda kumisalimu na tunaenda kumibariki magharibi na usiku wa leo. Tunakuwa na furaha pai plateau juu ya kumtangazia habari njema ya Mungu. Basi mahali popote mnakuwa natufuata, mahali popote mnakuwa natusikiliza, tunasema neema ya Mungu iwe pamoja na nyinyi wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Alors, sur ce, avant toute chose, napenda tuingie maombi ya kujirekomanda mikono ya Mungu na mwe na shie. Mungu atuongoze na Mungu atusaidie. Tutaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki na tunakushukuru. Tunasema asante kutuwezesha, asante kutupatia nguvu, asante kutupatia afya ya sisi kufika mahali hapa. Mungu wetu, tunajiacha mu mikono yako, tunapenda neema na uwezo wako uwe pamoja nasi. Ee Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa uwezo wako tunaweza kufanya kitu moja magharibi na usiku wa leo. Usituache peke, tunakusihi kwa jina la Yesu Kristo utuongoze mwanzo hata mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kusema amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wapendwa, tunapenda kuwajulisha kwamba tuko katika kipindi kinaitwa Retour à la parole de Dieu. Retour à la parole de Dieu inakuwa ni kipindi kia kanisa Retour à la parole de Dieu, inakuwa dirigé na Pasteur Timothée Mukulu Kuban, ambayo tunakuwa namkaribisha. Karibu Pastor.
Asante sana.
Asante, sauti ni kwako.
Haleluya.
Amen.
Biyampe ja lelo ngidi ne nsanga mwanda kino kinenwa
Kweli magharibi ya leo wala leo ninakuwa na furaha juu ya hii neno,
kisaka kukwasha mu bihinji bya bibunji halahala.
itasaidia miji yenye kwa chana chana,
Kisaka kukwasha bana betu ba mu kibunji kya Kinshasa.
itasaidia ndugu zetu wa mji mkuu wa Kinshasa,
Kisaka kukwasha bana betu ba mu kibunji kya Kolwezi.
itasaidia ndugu zetu wa mji wa Kolwezi,
Eyo kutabukijijilako kisaka kukwasha ne bana betu ba mu province yetu ya Haut-Katanga.
na zaidi itasaidia ndugu zetu wa province ya Haut-Katanga.
Eyo shi Leza uswile kisaka kutamba kutwela ne mu maprovince makwabo mwanda i kinenwa kya Leza kyenda kulampe kutabuka.
Kweli kama Mungu anataka, neno hii itatoka muhii province itaenda tena ma province ingine, kwa sababu ni neno la Mungu.
Mwanda nsakidila kino kinenwa mu Shipiritu wa Tata Leza wikifikishe ku bana ba Leza mwanda kibajimune ne kibajingile.
Nataka Roho wa Mungu afikishe neno hii kwa watoto ya Mungu juu iwakalamushe na kuwashauria.
Uno mwanda uno baleta mpata makambakano mu bino bibunji bisatu.
Hii neno inaleta tatizo kubwa mwii miji tatu,
Kutabuka mu kibunji kino kikatampe kya Kinshasa.
zaidi katika mji huu mkuu wa Kinshasa,
Eyo kufikako ne mu kibunji kikata kyetu kya Kolwezi.
zaidi tena na mji mkuu wetu wa Kolwezi,
Eyo kutabukako ne mu kibunji kyetu kikata kya Lubumbashi, saka kutwelako bicheche ne mu kibunji kyetu kya Likasi.
vile vile na mji mkuu wetu wa Lubumbashi, hata na mji wa Likasi.
Kinenwa kinoki Ikinenwa kidi ne buleme mpata kibavu inoko kibavutakanya bipwilo bya Leza ne bana ba Leza.
Neno hii Ni neno inakuwa na bei kubwa, lakini inavuruka watoto ya Mungu na kanisa ya Mungu zaidi.
Mwanda wa busongi, jilubu ne bakaji bangi.
Mambo ya ndoa, kuvunja ndoa na kuoa mabibi mingi.
Eyo nashi byaba byo bidi bicheche kutabuka.
Basi sabila wakati ni kidogo sana,
Ami wakatanga kunoku inoko mwanetu kakatange ho mwanda wa kuganye mansa.
mimi nitasoma tu huku, lakini ndugu yangu atasoma juu ya kuvuta muda.
Enasa kutanga kisonekwa kibajinji kya mukulumpe Mosensa,
Lakini nitasoma barua ya kwanza ya mtumishi Musa,
chapitre mibajinji kushilwa 26.
kitabu cha Mwanzo kuanzia 26.
Katanga kunoku nanji ukanonda.
Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26. Tasoma huku naye atanifata.
Kumfulo Leza wanena amba:
Kisha Bwana akisema kwamba
Tulongei muntu mu kielekejo kyetu,
tuumbe mtu kwa mfano wetu,
kaji witwifwenye,
naye anayekuwa na uso wetu,
amba abikale pa mishipa,
atawale juu ya samaki, juu ya ndege za anga na juu ya nyama
ne pa bioni, ne pa banyama banja, ne bantu ba pa ntanda, ne byonso bilandala pano pa ntanda.
na juu ya viumbe vyote na vinayotambaa hapa duniani.
Enka Leza
Hata Mungu
wapanga muntu mu kielekejo kyanji,
akaumba mtu kwa mfano wake, akisema kwamba
wamunena amba: Butulai mwifudije,
mzalane na mjumlike,
ne muyuje pano pa ntanda ponso.
hata mjaze nchi yote.
Mwanda usaka kunena dyalelo
Neno ninapenda kuzungumzia leo,
mu Bajinji mwanda wa busongi.
ya kwanza ni mambo ya ndoa.
Busongi Leza wibuyukile.
Ndoa Mungu anaijua.
Wa mwanda shutanga mu bisonekwa bya Tata Leza,
Kwa maana kama unasoma neno la Mungu
umona mu buhangi bwa Leza wangilenka kintu kilume ne kikaji.
ni pale utaona Mungu aliumba paka kitu dume na dike.
Poha mwanda ne buhangi bwa Leza mu kusaka kwandi wasakile kwikale mukaji ne mulume.
Ni maana Mungu mtaka kwake na mawazo yake wakati kunaumba alitaka kuwe mwanaume na mwanamke.
Umone bihuilo bya mafuku ano.
Lakini makanisa ya hii masiku,
Shintela bihuilo, ntela ibengiji ba mafuku ano.
kama nataya makanisa, nataya ni watumishi ba hii miaka au watumishi
Nansha ba serviteur, nansha ba pasteur, nansha bakulumpe ba bipwilo.
mapastori ama wazee wa makanisa
Kebayukile ho kulemeka mwanda wa busongi kulondakana ne mulao wa Leza.
hawawezi wala hawajue tena kuheshimu mambo ya ndoa kufatana na sheria ya Mungu.
Bavulevule banena amba ufwanine kwikala na mukaji umo hosonka mwingiji wa Leza.
Wengi wanasema kule anastahili kuwa na mke moja tu mpaka mtumishi wa Mungu.
Inoko hontanga mu chibuku cha Tata Leza mu Deutéronome
Wakati nasoma neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
chapitre 17 kushula 17,
mstari wa 10 sura 17 mstari wa 17,
Leza wapele kijila ne balopwe bene kebakisonga bakaji bangi.
Mungu alileta amri hata wafalme wasioe mabibi mingi.
Umone ha kilokoloko kyabo kya ngitu
Sasa juu ya anasa ya mwili
kyebafikisha kusonga bakaji bangi.
ikawafikisha kuoa mabibi mingi.
Mwanda onji nao dyalelo i mwanda wa busongi, divorce ne polygamie.
Mambo niko nayo leo ni mambo ya ndoa, kuvunja ndoa na kuoa mabibi mingi.
Saka nkulombola amba muntu yense usonga bakaji bangi ne ulubula wanji mukaji, ayuke aye babahi mambo ku mutamba wa Leza.
Nataka nikwambie kwamba mtu wote mwenye kuoa mabibi mingi na kufukuza bibi yake anafanya zambi mbele ya Mungu.
Eyo shintanga mukanda wa Timothée chapitre, shintanga mukanda wa mukulumpe Paulo kudi Timothée mu Bajinji chapitre 3 verset 2.
Kama nasoma barua ya Paulo kwa Timotheo wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 3 wa 2,
Leza upelele mwingiji wa Leza kwikala ne bakaji bangi.
Mungu anakatala mtumishi wake kuwa na bibi mingi.
Shintanga mu ngalwilo mo natanga,
Kama mimi nasoma Mwanzo kule nilisoma,
Leza upelele muntu nanji kwikala ne bakaji bangi.
Mungu anakatala vile vile mtu kuwa na bibi wengi.
Kino kijila kya Leza
Hii sheria ya Mungu
Iku muntu yese mwana mulume kakekala ne bakaji bangi,
ni kwa mwanaume yote hawezi kuwa na wanawake wala wabibi wengi,
ne mwana mukaji kakekalaho habuluwo bukwabo bwa muntu mukwabo.
na mwanamke hawezi kuolewa kwenye ndoa ingine.
Ohamwanda ne bengishi baleza nabo kibafwanile kuikala ne bakaji babiji na shabasatu.
Ni vile vile watumishi ya Mungu hawastahili kuwa na wabibi wawili au watatu.
Bantu shibasonganga bakaji bangi kilokoloko kyabo kyangi tu.
Watu kama wako naoa wabibi mingi ni tamaa yao ya mwili.
Shi bantu balubulanga bakaji babo bahyanga mambo kumutamba wa Leza.
Kama watu wako nafukuza babibi yabo, banapata zambi mbele ya Mungu.
Milango ya Satana yoitwela mu bantu.
Ile ni mawazo ya shetani kuingia mubatu.
Kilokoloko kibaba mu bantu.
Ile anasa wala tamaa inayala mbatu.
Makosha babikala mu muntu.
Usharati bunekana ndani ya mtu.
Milango mibi bashikata mu muntu.
Mawazo mbaya inekana ndani ya mtu.
Pano muntu kakimbe kulongolola kinenwa kya Leza.
Hapa mtu anaweza kutafuta kutengeneza neno la Mungu.
Batwe baleji bangi, bapasteur bangi ne babishope ne baarchbishope tubaone bikinenwa kya Tata Leza.
Sisi wapastori wengi wa bishop, wa archbishop tunaharibu neno la Mungu.
Kutabuka ba mu kibunji kikata kya Kinshasa,
Zaidi wakaaji wa mji mkuu Kinshasa,
kutabuka bengishi bekele mu kibunji kya Kolwezi,
zaidi watumishi weko Kolwezi,
kutabuka banwe bengishi bakata bekele mu kibunji kya Likasi ne Lubumbashi.
zaidi ninyi watumishi wakubwa weko mji wa Likasi na Lubumbashi.
Mwanda wa kilokoloko kyangi tu mubavutakanya mubafutulula milango ya Leza.
Juu ya tamaa ya mwili munaharibu na munavuruka kazi ya Mungu.
Shi muntu usonga bakaji bangi
Kama mtu anakuwa na mabibi mingi,
kakinenanga na tompwa ne Satana,
asiseme anajaribiwa na shetani.
kyakyoke kitompwa kwakwe kusaka kwa muntu mwendela kilokoloko kyangi tu.
Ile siyo jaribu, ile ni kipenda roho cha mtu kufatana na tamaa ya mwili.
Mwanda muntu shikasonge bakaji bangi wikalanga ne milango ina mikata ikala imupa Satana.
Maana mtu kama anaoa mabibi mingi anakalaka na mawazo ile kubwa ile shetani anampatia.
Milango mibashinshi Satana umupa kiburi.
Mawazo ya kwanza, shetani anamujaza kiburi.
Kyabubiji Satana umuhuta meso kakimone monka baka kakimone monka wanji mukaji.
Kia pili, shetani anamfunga macho asione tena bibi yake wa kwanza.
Kilonda komonka Satana bamushike matu kakimvwana monka majingi ya mulume na shabengishi balezi.
Kia tatu, shetani anamfunga mashikio asisikie tena mawazo wala akili ya watumishi ya Mungu wala ya mume wake.
Ne kya mfulo mfulo Satana umupa buyuki buite kutabuka.
Na kia mwisho, shetani anampatia buyuwai wa kupita sana.
Shi wimvwana bisonekwa bya Tata Leza bikankaja mwanda wa kusonga ipya bine jibuku ja Leza jipelele muntu kusonga bakaji bangi.
Kama unasikia neno la Mungu inakataza kuoa mabibi mingi, ni vya kweli. Neno la Mungu inakataza kuoa mabibi mingi.
Shi utanga Mungalwilo chapitre 4 verset 19.
Kama unasoma Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 19,
Wimvwana mwanetu Lameke
utakuta huyu ndugu yetu Lameki
eye muntu mubajinji kusonga bakaji bangi.
ndio mtu wa kwanza mdunia kuwa na mabibi mingi.
Shi wimvwana jino jijina Lameke ne bilongwa byanji bitani muntu wakulundula wakutakika wakuonesha kiswa muchima ne milango ya Leza.
Kama unasikia hii jina Lameki na matendo yake vinaambatana, ni mtu wa kusukuma, kuangusha na kukufuru neno la Mungu.
Leza upelele tu muchibuku chonso kushiluka ngalwilo kutula ne mukusokwelwa milango ya Leza ne kusaka kwa Leza ke muntu ekele ne bakaji babiji na sha mwana mukaji atwele habubiji.
Mungu ni mwenye kukatala. Kama unasoma tangia Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu anakatala mtu kuwa na mabibi wawili, wala mwanamke kuingia pabukweli, wala kuwa na mabwana wawili.
Hona jina tange bisone kwa Kangalwilo chapitre 16 verset 3.
Wakati nisoma kitabu cha Mwanzo sura 16 mstari wa 3,
Na jina sokola kisone kuwa ne milango ya Sala uhabulahama muhika wanji mukaji amutwelele.
nilienda kupata mawazo ya huyu mama Sara akibeba mtumwa wake akimpatia bwana yake kuwa mke.
Yayo yajike milango ya Leza yaji milango ya Sala.
Ile haikuwa mawazo ya Mungu, ilikuwa ni mawazo ya Sara.
Ne milango ya Sala yajike itambe kujileza yaji milango ya Satana.
Na mawazo ya Sara haikutoka kwa Mungu, ilikuwa ni ya shetani.
Nyeke muntu kusonganga bakaji babiji ayuke mba mukaji wabo biji muhika.
Zaidi mtu wote anaoa babibi mbili, ajue sema bibi wa pili ni mtumwa.
Mwanda Sala wayete muhika wanji bamupe mulume.
Maana Sara alibeba mtumwa wake anampatia mume wake.
Abe lolo wikele mu kibunji kya Kolwezi.
Wewe mama uko mji wa Kolwezi, uko bibi wa pili,
Wi deuxième bureau. Wiyuke tu hatokamba wimuhika.
ujijue tu waziwazi kwamba uko mtumwa.
Nansha mulume ukubepela bubela.
Hata mume wako yuko na kudanganya na kupenda na kupenda ni bongo, uko mtumwa.
Kusenswe kusenswe bubela wimuhika. Wimuhika wani?
Uko mtumwa wa nani?
Wimuhika wa yewa mukaji mubajinji mutu abene.
Uko mtumwa wa ule bibi wa kwanza.
Banwenenu bekele mu kibunji kya Kolwezi ne kya Kinshasa.
Ninyi muko mji wa Kolwezi na Kinshasa, pale muko na babibi wawili wawili.
Ho mwikele ne bakaji babidi babidi. Ya mukaji wa bubidi muyuke tumba imuhika wa yewa premier bureau.
Ule bibi yako wa pili umjue tu kwamba ni mtumwa wa ule wako wa kwanza.
Nyeke shi ukunkusha milangwe ne muswelo wa bakaji ba bubidi bekala nkane kibengo hamo bwa yewa muhika mwa wajikabengela sawa.
Na kama unafuata mawazo ya bale babibi ya pili wala ba deuxième bureau, banakalaka na kibengo sana, vile ule mtumwa alikuwa na kibengo kwenye Sara.
Imvwana nkulombole muswelo wabo wa ba deuxième bureau.
Acha nikuambie matabia ya ba deuxième bureau.
Ibana bakaji bamo bavutakane kutabuka.
Ni banamuke benye kuvurukikwa sana,
Monka mu bavutakenye Satana ne milango yabo ne bumi bwabo bonka buvutakana.
vile shetani mwenye kubavuruka na mawazo yabo na maisha yabo ni yenye kuvurukika sana.
Bekalanga bakimba manga mahite kutabuka.
Banatafutaka madawa mingi,
Mene manga ekala bekala bebahane bijila.
na ile madawa banabapatiaka bizila,
Bebalombolamba kijila kibajinji.
banabambiaka kijila kya kwanza,
Enda katwele mukiwilo usutenire ba pasteur kutabuka.
wende ukaingie mkanisa usaidie bapasteri sana.
Wamonda mumunanga ba deuxième bureau kutabuka ibehane kukwasha ba pasteur.
Ni maana unaonaka ba deuxième bureau banajitoa sana makanisa juu ya kusaidia mapastori.
Milango yabo to bakwashisha ba pasteur ku aveugle ba pasteur beba kuatakanye beba pe mingilo munjibo ya Leza.
Mawazo yabo kile wanasaidia mapasteri ni juu ya kupofusha mapasteri, bababambe nguvu na babapatie maresponsabilité mukanisa.
Ikishoto kikata batwe ba pasteur kutwesha bakaji babu biji bengila mingilo munjibo ya Leza.
Ni ole kubwa sisi mapastori tuko na beba babibi ba deuxième bureau, tunabapatia maresponsabilité mukanisa bamutumikie Mungu.
Ibantu baji mu makoji.
Ni bantu beko mubusharati, ni bantu benye kuvuala busharati, ni bantu benye beko na kuria busharati, ni bantu benye kujifunga usharati.
Ibantu bavwele makoji. Ibantu baja makoji. Ibantu bekute makoji. Mwanda kisonekwa cha Leza kinombolamba.
Maana maandiko ya Mungu yanasema hivi, zambi yote ni zambi, lakini anayesharatika,
Eyo bubi bonso ibubi. Inoko yewa wakula na makoji. Bubi bwa makoji budi mumashi mumema mumishilo ne mumikuha.
zambi ya usharati iko mudamu, mumai, mumifupa, hata na mudamu.
Hona chinatange kisonekwa kya balowe mubajinji.
Wakati nilisoma barua ya Wafalme wa Kwanza
Chapitre mubajinji kushilonga kutula habisatu.
sura ya kwanza mstari wa kwanza hata wa tatu,
Wimvona Solomon balemenenwa ne kilokoloko kyangito.
utakuta Solomono analemewa na anasa ya mwili.
Ayehaho wajine mukashandi wa kishinka mwana fe.
Pale alikuwa na mke wake wa kwanza, mtoto wa mfalme Farao.
Chibuku cha Leza chibanombolamba wasonga bakaji bangi wakeba tula kuti mukashandi wa kishinka.
Biblia inaniambia akaoa mabibi mingi, akawapeleka kwenye mke wake wa kwanza.
Ye wa mukaji wa kishinka ye mukaji uyukilele.
Ule mke wa kwanza ni mke ambayo Mungu anamjua.
Mukaji mubajinji na shai muvutakane iyobe ye uyukilele.
Mke wako wa kwanza hata ni mwenye kuvurukika akili ni wako na ule Mungu anamjua.
Ke kujikikokesha kukalanganya buluo bwa bamulume ne mukaji boba babajinji.
Hakuna kile kinaweza kuachanisha ndoa ya bibi na bwana wake wa kwanza.
Hona chinatange kisonekwa kya bachidi.
Wakati nilisoma barua ya Waamuzi
Chapitre mwanda kushulula ha 30.
sura yake ya 8 mstari wa 13, ya kusema
Ambangi jioni. Yewa witwa bu Yerubale.
Gedeon anaitwa Jerubali,
Amba wajine bakaji 70.
alikuwa na mabibi 70,
Inoko mu verset 31.
lakini mstari wa 31
Amba wajine mukajandi umo wakishinka.
alikuwa na mke wake wa kwanza.
Kishima kishinka kiane mubajinje ye uyukile Leza.
Ile mtamko wa kwanza ni ile Mungu anajua.
Nashike ukuisashila abe mwingi jiwikele mukolwezi mulumu Ne Kinshasa.
Basi kile niko na kuomba wewe mtumishi huko Kolwezi, Lubumbashi na Kinshasa,
Kiyampe fanile tulonge retour à la parole de Dieu.
ni heri turudieni kuneno la Mungu,
Tujokele kukinenwa kya Leza.
turudie kuneno la Mungu.
Shiutanga mu Deutéronome chapitre 21 15.
Kama unasoma Deutéronome chapitre 21 verset 15,
Leza wahelele muisalela, Leza watujile kishila kya bana bonso bo babukaji wakuboko keba kihyana bintu byashabo.
Mungu alikatala akaleta sheria Muisraeli, batoto bote babibi wa pili wala wa deuxième bureau abana na droit kuurithi kwa baba yabo
Mwanda wa bubi bwa bangi nabo
juu ya zambi ya bamama yabo.
kyajikishila kya Leza muntu kakikala ne bakaji babidi.
Ilikuwa ni sheria ya Mungu, mtu hawezi kuoa babibi mbili.
Omwanda wimfwana ne kisone kwa Yefeta.
Ni maana unasoma maandiko inasemea juu ya Jefte,
Bamuhangile kujibana babomba mwanda imwana wakuboko.
alimfukuza kwenye ndugu zake wakisema ni mtoto wa kahaba.
Kyo bamuhangile kika mwanda ninanji wadi wa makoji.
Juu ya nini walimfukuza? Juu mama yake alikuwa ndumba.
Saka tulemeke ibakaji babajinji bosongele mu bwanuke bo.
Nataka tuheshimu babibi yetu ya kwanza bale tulioa mubuyana bwetu.
Tanga chibuku cha Leza chinombolamba mukaji mubajinji bukomo bobe.
Nasoma neno ya Mungu inaniambia bibi yako wa kwanza ni nguvu yako.
Tanga chibuku cha Leza chinombolamba mukaji mubajinji imashi yobe.
Ananiambia kwenye Biblia kwamba bibi yako wa kwanza ni damu yako.
Tanga chibuku cha Leza chinombolamba mukaji mubajinji imuya wobe.
Neno la Mungu linaniambia bibi yako wa kwanza ndiyo pumzi yako.
Inoko shiuhela mukaji mubajinji kodile bakaji wakwabo yukayemba wiki ya mama.
Sasa kama unafukuza bibi yako wa kwanza unaoa bibi wengine, unajua sema uko mwenye dhambi.
Leza katujile kishila kikokesha kukalanganya hosoka lufu elwa kukalanganya.
Mungu hakuweka sheria ya kuvunja ndoa, ni mpaka kifo kinastahili kuvunja ndoa.
Bakwabo banenamba mwanda wa makoshi.
Wengine wanasema juu bibi yangu alisharatika,
Bakwabo banenamba mwanda wa buchi.
wengine wanasema juu bibi yangu ni mlozi,
Bakwabo banenamba mwanda mukaji kajio mu ministere katota ange tutota nanja mu buluwo buhuwe.
wengine wanasema juu bibi yangu ana muministeri yangu, ana muhuduma wangu, atutumike naye pamoja, inastahili nimfukuze.
Chibuku cha Leza chinombolamba kya kukalanganya bamulume ne mukaji kalufu.
Neno la Mungu linaniambia kia kuachanisha bibi na bwana yake ni mpaka mauti wala lufu.
Shiku chimyanda ya makoshi.
Kama kuna usharati,
Wimfwana ne kunena kwa Yesu kalombola bo babakelele.
unasikia kusema kwa Yesu eko naambia wale walikuja kumuuliza,
Amba imwanda wa michima yenu myumu shimonsensa wanene na bya.
anawajibu Mafarisayo ya kusema ni juu ya mioyo yenu migumu, ni maana Musa aliniandikia vile.
Muntu wa Leza kinongo kyonso shutanga mu Mateo chapitre 5 32 wakushokesha kinongo kaleza kete.
Mtu wa Mungu, kurudisha kisasi wala vengeance yote wa kuirudisha ni paka Mungu.
Abe muntu mwana mulume kuchikushokesha kinongo haobe mukaji.
Wewe Bwana hawezi kurudisha kisasi kwa mke wako,
Abe wa mwana mukaji nobe kuchikushokesha kinongo haobe mulume.
hata wewe mke hawezi kurudisha kisasi kwa bwana yako.
Abe mulechi nobe abe pastere nobe kukokeshao kushendulula byobya bibashendama bya bamulume ne mukaji wibakalanganya ubaki mambo kuchileza.
Sasa wewe na wewe pastori hawezi kuvunja vile vilisha kuharibika wala kuanguka vya bibi na bwana, unafanya mambo au unapata dhambi mbele ya Mungu.
Mu Mateo chapitre 5 27 ukemvano mwando tubanenanga.
Mathayo chapitre 5 verset 27, utafata na kusoma hii mambo tulisema.
Yesu ulombola bafarisayo omba
Yesu anawajibu Wafarisayo kwamba
ya mwanda wa michima yenu myumu kungaluilo Leza wahangile mulume ne mukaji.
ni juu ya mioyo yenu migumu. Mwanzo Mungu aliumba mume na mke.
Uno mwanda wa kulala makoshi
Hii mambo ya busharati
kenka mwanda wa bana bakaji shibalala makoshi bulobo babo.
haina paka mambo inasegamia banamuke, kama akisharatika ndoa inavunjika.
Shi utanga bisoniko bya tata Leza binenamba yewa wakutala tu mwana mukaji mesoso bagi mambo ya makoshi.
Kama unasoma maandiko ya Mungu, Biblia inasema ule anayemtazama tu mwanamke kwa macho ya tamaa anasharatika naye.
Panusaka nkuya mushabe lobe mwana mulume ukwete kishila mwanda wa makoshi obe mukaji lelo abelobe kilokoloko kyo chinakyo kuyukilemba imakoshi olala.
Sasa nataka nikuulize wewe mwanaume, unaweka mzigo juu ya bibi yako juu ya usharati. Sasa ile tamaa yako na anasa za macho, ile uko na sharatika kila siku kwa macho, haujui sema ni msharati?
Lelo mubumi Bobe bonso bashausonga obe mukaji kwaikele kulanga kulala makoji ne mwana mukaji mukwabo inoko nansha kulele nandi mifwatakano tu yonka ya ibubi ku mutambo wa Leza.
Sasa tangia uliowaka bibi yako mpaka leo auyafikiaka siku moja kuwaza na kutamania bibi mwingine, hata kama uyasharatika naye, ulishafanya zambi ya busharati na ule mwanamke.
Jibuku cha Leza jinombolamba muya onso ulonga bubi mwingo kufwa ukafwa.
Neno la Mungu linaniambia kwamba nafsi yote inayofanya zambi inapasha kufa.
Muya wa mwana mukaji ulala makoji ukafwa.
Nafsi ya mwanamke inayofanya zambi ya usharati itakufa.
Muya wa mwana mulume kalala makoji aye utala ne onka meso akilokoloko ukafwa.
Nafsi ya mwanaume ule asharatike, lakini eko najisatisfaire tu kwa macho na usharati, atakufa.
Banwe bengi shibaleza bekele mu kibunji kya Kolwezi.
Ninyi watumishi wa Mungu weko mumuji wa Kolwezi,
Banwe bengi shibaleza bekele mu kibunji kya Lubumbashi.
ninyi watumishi wa Mungu weko mji wa Lubumbashi,
Banwe bengi shibaleza bekele mu kibunji kya Kinshasa.
ninyi watumishi wa Mungu weko mu Kinshasa.
Ye utufieme hantu hamwe inoko kinenwa kya Leza kyakimufikila.
Lakini tunaficha mafashi moya, neno la Mungu yote linamifikia.
Jiwi cha Leza jabyo chimufikila mu kibunji kya Kolwezi mwa mwike.
Neno ya Mungu inamifikia Kolwezi mule Mungu.
Jabyo ditwele mu makartier onso halahala.
Leo iko inaingia makartie ya kwa chana chana.
Jabyo ditwele mu maveni onso halahala.
Neno ya Mungu inaingia maaveni ya kwa chana chana.
Ya wimfuene kino kinenwa kya Leza.
Wewe unasikia hii neno ya Mungu.
Shileza wakankeje baloho inesha lelo ne ba autorité beneleza wibakankaja kebe kusonga bakashi bangi.
Kama Mungu alikataza wafalme, hata leo na wale wenye kuwa na madaraka, Mungu anawakataza wasikuwe na mabibi mingi.
Shi autorité usonga bakashi bangi uyamamba kumutamba wa Leza.
Kama autorite anaoa mabibi mingi, anafanya dhambi mbele ya Mungu.
Hamba utanga cha lelo ine ba pasteur bene.
Lakini leo utakuta na mapasteri wenyewe,
Nansha utale bumi bwa ba pasteur bekele mu kibunji kya Kinshasa.
hata kama waangalia maisha ya mapasteri kwa mji wa Kinshasa na wale kwa mji wa Lubumbashi na wale kwa mji ya Likasi
Ne bekele mu kibunji kya Lubumbashi. Ne bekele mu kibunji kya Likasi. Ne bekele mu kibunji kya Kolwezi.
na wale kwa mji ya Kolwezi,
Bajine bakashi babo ke bafwile inoko abo bengila mingilo ya Leza.
beko na babibi yabo abayakufwa, lakini wanatumika kazi ya Mungu.
Bebahangile mwanda ke bakashi ba mu ministère.
Bali bafukuza kwamba ana bibi wa ministeri, lakini wanatumika kazi ya Mungu.
Inoko abo bengila mingilo ya Leza. Balonga bilongo bifonye bingelengele bya Leza inoko byo bya Satana.
Beko nafanya matendo inaonyesha kuwa miujiza ya Mungu, lakini ni ya shetani.
Boba bonso balonga bingelengele mukino kyaba bajine bakaji babiji babiji na shaukujile mukajandi byabyo bingelengele ke bya Leza ibya Satana.
Bale bote wanafanya miujiza leo, hata wanafanya miujiza lakini balifukuzaka babibi yabo au balishakoa babibi ba pili, beko na babibi wawili wawili. Ile miujiza aina ya Mungu ni ya shetani.
Na shabo babengi shibaleza balonga bingelengele baautoriza bana balume basonge bakaji wabo jibe balongola mbono mukaji ke wa mu ministere balombelela be balombelela bakaji babo biji bengila na bayuke babya bingelengele bya Satana ke bengi shibaleza.
Hata wale watumishi ya Mungu beko nafanya miujiza, beko na autorize bakristu babo bafukuze babibi yabo baoe babibi ya pili, juu kusema ule bibi ana wa ministeri. Ile miujiza aina ya Mungu ni ya shetani.
Na shabo fumikanga ibifumikwa bya Satana.
Hata kama unatabiri, ni matabiri ya kutoka kwa shetani.
Na shabo sapulanga imasapuchi angini ya Satana.
Hata kama unahubiri, ile mahubiri ni ya mawazo ya shetani.
Jibuku cha Leza jinombolamba ke bonso beta tata tata, ke bonso basapula, ke bonso bafumika, ke bonso balombela bantu, ke bonso balonga bingelengele bakapyana bulopwe bwa tata Leza.
Neno la Mungu linasema haina bote bananiita baba baba, haina bote wako na ubiri, bote wako na tabiri, bote wanafanya miujiza, batarithi ufalme wa mbinguni.
Bano bana bakashi ba mu kibunji kya Kolwezi makoji abapite.
Ninyi banamuke ba Kolwezi, musharati unapita,
Mufwatilo wenu mubi mubi.
mvalio wenu uko mubaya.
Bano bana bakashi ba mu Kinshasa mufwatilo wenu mubi ulombola makoji.
Ninyi banamuke ba Kinshasa, mvalio wenu uko mubaya, inaonyesha musharati.
Ne mulangilo wenu yonka mubi mubi wa makoji.
Hata namna yenu ya kutembea ni paka ya busharati.
Ne mushilo mushanga mubipwilo ulombola onka makoji.
Hata danse yenu ya makanisa inaonyesha paka busharati.
Lekai lekai Yehova Leza yawe mutoheka.
Mwache, mwache, Mungu yuko na milaumu.
Jiwi cha Leza jabyo jimifikile bano bekele mu Likasi.
Neno ya Mungu inamifikia nyinyi mko Likasi.
Jiwi cha Leza jabyo jimifikile bano bekele mu Kinshasa.
Neno la Mungu inamifikia nyinyi mko Kinshasa.
Jukila mhoji bafika mu Kinshasa disaka kuabuka ne bukila bukwabo bwa bikwabo.
Najua pale nafika Kinshasa itavuka hata mainchi ingine.
Muntu wese mwana mukaji nansha mwana
Mtu wote, mwanaume na mwanamke,
Shi asonge mukaji mukwabo na shashi alubule wanji mukaji bahi mambo kujileza.
kama anaoa bibi mwingine, anafukuza bibi yake, anafanya dhambi kwa Mungu.
Na kuisashila muntu wa Leza.
Na kusihi mtu wa Mungu,
Leza upelele makoshi, upelele divorce, upelele polygamie.
Mungu anakatala kuvunja ndoa, anakatala busharati, anakatala kuoa mabibi mingi.
Muntu yese udi ne bakaji babidi pano ponena unyivwe.
Mtu wote kuna mabibi mbili hapa, unasema uko unanishikia.
Na shakuchina bokunji bokomo wiba tujile halaha.
Hata wana munyumba moya ulisha kuwaweka mafasha kwa chana chana.
Yukayemba uji mu makoshi.
Ujue asema uko mubusharati.
Na kulombola cha lelo amba.
Na kuambia leo kwamba
Cha lelo sa kulombole patokela mwanda chibuku cha Leza jinena amba.
nataka nikwambie leo waziwazi, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba
Yewa uyukile kiya kwikinena mpika ne kwikilonga mpika bahi mambo kudi Leza.
ule anajua kufanya mambo mzuri lakini asiifanye na kuisema, anafanya dhambi mbele ya Mungu.
Ami kyo kulombola mwanda ndemene ne mu chibuku cha Leza.
Kile mimi nakuambia kwa sababu nategemea neno la Mungu.
Mwanda chibuku cha Leza chinena amba ba makoshi ke bakayana mulopwe bwa Tata Leza.
Maana neno la Mungu linasema washarati na wazinifu hawatarithi ufalme wa mbinguni.
Nanshi kisakile ukabulwe kutola mulopwe bwa Leza mwanda wa bakaji babidi boji nabo.
Maana mimi sipendelee ukose kuingia mfalme wa mbinguni juu ya mabibi mbili uko nao.
Kisakile ukabulwe kutola mulopwe bwa Tata Leza mwanda wa ha bubidi hoshike.
Nakatala ushingwe, sitake ukose kuingia mfalme wa mbinguni juu uko bibi wa pili.
Nafule ne kishima kya kukulombola amba.
Namaliza na neno ya kusema kwamba
Tamba ha bu deuxième bureau.
toka pa ile ndoa ya pili,
Tamba ha bu deuxième bureau ne troisième bureau ho.
toka pa ile bibi wa pili huko na bibi wa tatu huko.
Ami monka nafule ku mutambo wabe mwana mulume no.
Na mimi namalizia kwako wewe bwana wala mwanaume,
Na kulombola amba tula babakaji bonso boji nabo shane kani mukaji wa bonsongwa na bonsongwa.
nakwambia tosha wale mabibi yako wote uko nao, bakia kwa bibi yako wa kwanza.
Nansha wimba.
Hata unaimbaka, hata uko unatoa mali yako,
Nansha utoa bya kutoa. Nansha wahotele mika mu kihui.
hata uliuza nini mkanisa,
Nansha mukala mwituvwika batwe ba pasteur.
hata uko unatuvwika sisi mapastori,
Nakulombola hatokelela amba uji mu makoshi.
nakwambia waziwazi kwamba uko mubusharati.
Kino kineno saka kunena yamba yewa hasaula na byakalelele kihui.
Nataka saa zingine utasema ule vile unahubiri pale ana pastori.
Ami wane muleji ndelele kihwilo mu kibunji kya Lubumbashi.
Mie niko pastori, niko na kanisa, niko naongoza mu Lubumbashi.
Ndelele kihwilo mu communauté yetu ya 30e CPCO.
Niko nalea na kuongoza kanisa mu communauté ya 30e CPCO.
Ne kipwilo kyo ndelele kitwa dijina mwi Retour à la parole de Dieu.
Na kanisa niko naongozwa inaitwa Retour à la parole de Dieu.
Ne kipwilo kyo ndelele kikele mu centre-ville, mu quartier ya Kimbwambwa.
Na kanisa niko naongoza iko mu centre ville ya Lubumbashi, mu quartier Kimbwambwa.
Nansha shi ufike mu avenue Mpongo, pa numéro 155A, ukatana kipwilo kyo ndelele.
Kama unafika mu ville ya Lubumbashi, mu commune ya Lubumbashi, mu avenue Mpongo, avenue 155A, utakuta ile kanisa niko na chunga.
Kino kinenwa kyo nena, nena kyo ne mu kipwilo kyo ndelele.
Hii neno niko nasema na mkanisa ninaongoza niko nasema.
Nena amba yense uji ne mukaji wa bubidi uji mu makoshi.
Nasemaka ule wote eko na bibi wa pili ni msharati.
Ne yense utwelele ha bubidi uji mu makoshi.
Na ule wote aliolewa pabuwili ni msharati.
Ne kipwilo kimpele Tata Leza kulela.
Na kanisa ile Mungu alinipa kuongoza,
Ke kisakile po kumona mwana mukaji uvwele pantalon utwela mu kipwilo, utwela mutaka mu njibo ya Leza.
haipendake kuona mwanamke anavoala, anaingia na pantalo wala anaingia bila manguo utupu mkanisa.
Mwanda kuvwala pantalon kutwela na mu njibo ya Leza i mutaka.
Maana kuvoala pantalo kuingia na mkanisa ni kuwa mtupu wala kuwa bila manguo.
Hano ba pasteur abatwe ke banena amba tumodernize ne kinenwa kya Leza.
Sasa hapa mapastori wanatafuta kumoderniser neno la Mungu.
Kinenwa kya Leza ke kuji muswelo wa kwikimodernize mwanda ikilembwa mu mushipritu, ke kuji muntu wa kumodernize mushipritu wa Leza.
Neno la Mungu hakuna namna ya kuimoderniser kwa sababu iliandikwa kwenye Roho Mtakatifu, na Roho hakuna namna wewe kumumoderniser.
Mutabuka banwe bengiji ba Kinshasa ne ba Kolwezi ne ba Lubumbashi benda hanja manda mukasela makutime a bazungu, muya nao mutweja muno mu ntanda yetu ya République Démocratique du Congo. Tulekei bubi bukata ku mutambo wa Tata Leza.
Zaidi ninyi watumishi wa Mungu wa Kinshasa, wa Lubumbashi na Kolwezi, muko muna voyager, munaenda mainchi ya kigeni, munaenda kubeba madesturi ya mainchi ya bazungu, munaleta mukanisa na humu mwetu mu DRC Tuache kuharibisha neno la Mungu.
Leka ya mulume oji nandi keho.
Acha ule bwana uko naye na wako,
Leka ya mukaji oji nandi deja biro keho.
acha ule bibi wa pili uko naye na wako.
Obe mulume ne obe mukaji kaye wa mubajinji wa.
Bwana yako na bibi yako ni mpaka ule wa kwanza.
Poso shi umo bafue.
Kama moya anakufa, basi
Na bya mukwabo asongwe asonge ya wakubulwa kwikala divorce.
mwingine aowe wala aolewe na ule ambayo ayavunjaka ndoa.
Pona jina tange kisonekwa kya Malaki
Wakati nisoma kitabu cha Malaki sura yake ya pili mstari wa 14.
chapitre 2 verset 14. Hano ileza utoeka bene Isaleli.
Sasa hapa ni Mungu weko na laumu Israeli,
Mwanda baja basonge bakaji bakuwabo.
maana barioa mabibi wengine.
Leza bachibe nabo kihuwano.
Mungu anavunja agano nao.
Nasha bene Isalela bajijile.
Hata Israeli alilia,
Leza mane mushike matu yami mwanda mwibaleke bakaji benu babajinji.
Mungu anasema ninafunga masikio yangu kwa sababu mlifukuza mabibi yenu ya kwanza.
Mwimfona chibuku cha Leza kibehangula kihangula Isalela amba lelo bakaji baba bijikia bapichile babu bijiko bapachike bichile babajinji kika.
Sasa utasikia Mungu yuko anauliza Israeli, sasa babibi yenu ya pili banapita nini bale ba kwanza?
Mukaji wa bubiji inza zambi.
Bibi wa pili ni mjanja,
Mukaji wa bubiji iwa makoshi.
bibi wa pili ni wa usharati,
Mukaji wa bubiji ikiyamama.
bibi wa pili ni mtenda maovu.
Na shabi ofika kumeza mfumo wetu bya.
Hata vile unakuliaka meza ya Bwana,
Na shaba pastera abakulongolwela koje mukate wa mfumo wetu.
hata bapasteri wanakutengenezea, unaanza kulia mkate wa Bwana.
Banena yemba kuchimuna mukate ikyo nkakivulukile.
Banasema kuvunja mkate ni ukumbusho tu.
Meza mfumo wetu aja chinwa muntu wa makoshi kuja.
Meza ya Bwana ilikuwa naogopewa mtu msharati kuikula.
Meza mfumo wetu aja china muntu ujine bakashi babiji kuja.
Meza ya Bwana ilikuwa naogopewa mtu wa mabibi mbili tatu kula.
Inoko jalelo batu ba pastere tubajesha bukomo ne lupusa lwa meza mfumo wetu.
Sasa leo sisi mapastori tunapunguza nguvu na uwezo wa meza ya Bwana wetu.
Kyakukalanganya ba mulume ne mukaji montangila chibuku cha Leza.
Kile kinaweza kuvunja ndoa ya bibi na bwana, vile nasema neno la Mungu.
Kitangilomba Leza ukokesha kukalangana.
Mimi sikutasema Mungu anaweza kuvunja ndoa ya mtu, au Yesu anaweza kuvunja ndoa ya mtu, wala Roho anaweza kuvunja ndoa ya mtu.
Na shamba Yesu ukokesha kukalangana. Na shamba mushipitu ukokesha kukalangana. Jibuku cha chinombolamba.
Biblia yangu inaniambia kwamba
Kyakukalanganya kalufu.
cha kuvunja ndoa ya mtu ni paka lufu.
Mwanda pengisha lokeba bepela wela Mungu ananielezea asema.
Maana hapa watumishi wao wanalanda leo ya kusema le Dieu vient de me révéler.
Bengishi baleza kama konte prate konte prate konte trai. Leza bane mushipitu bane namba buluo buhuwe.
Batumishi ya Mungu leo wanaanza, anasema mulugha contre prai contre prai contre prai, ainsi dit l'Éternel, hii ndoa ivunjike. Bongo ni bongo.
Ibubela kyakukalanganya mariage soka lufu.
Neno ya Mungu inasema cha kuvunja ndoa ni paka lufu.
Nami nafikene mukukulombolamba.
Na mimi nataka nikuambie kwamba
Mukaji na shaba mukwata makoshi.
bibi yako hata kama na mbamba msharati, neno la Mungu linasema kwamba
Jibuku cha Leza chinenamba. Shaba kukwira kunje dijita mahana ne chita machikwa.
kama nakupika hii ngambo, peleka na hii ngambo.
Jibuku cha Leza chinombolamba.
Biblia inaniambia kwamba
Batu bamwipangula mfumo tomba lelo kulekela muntu mambo emisusa inga.
wanamuuliza Bwana wetu ya kwamba tunaweza kumsamehe mtu kwa siku mara ngapi?
Jibuku cha Leza chinenamba.
Neno la Mungu linatuambia kwamba
Misusa isamba ibiji fois 70 fois.
Biblia inasema mara saba, mara 70 kwa siku.
Ikushintulamba ilulekelo lwa kubulwa mfulo.
Ni kusema ni kusamehe wala kuhurumia bila mwisho.
Shiuba kwata decision kunamba na mtu ula mukaji mwando wa makoshi.
Kama unabeba decision kusema unamfukuza bibi yako juu alisharati.
Hano bubi nobe bolongele bobwaleza bwatumile Yesu pa inontanda ulanga bebicheche.
Sasa ile zambi wewe ulifanya, ile Mungu alimtumia Yesu pa dunia, unasema ni kiloko.
Adama bajilula bya mulongo eleleza face à face.
Adamu anakosa kutii vile Mungu alimwambia waziwazi.
Adama koki chakyo kikoki chakyo.
Adamu, ushukurie hiki, ushukurie hiki.
Adama bajilula baji.
Adamu anavunja kanuni la Mungu, anamdharau Mungu mwenye muumbaji.
Bafuntulula Leza mwine muhanga. Leza bamulangila.
Mungu anamuwazia, Mungu anamuhurumia, anatuma Yesu wake mtoto juu yake kumfia.
Leza bamufwila lusa. Batume Yesu wanje mwana. Kuya kumufwila. Ikushintulamba ilusa.
Ni kusema ni huruma, ni kusamehe.
Ikushintulamba ilulekelo. Muntu wakubulwa lulekelo imwina ntanga.
Mtu ule ajue kusamehe ni mpagano.
Pastere nanji yewa usambakanya Kusambakanya mariage wakati mu chibuku cha Leza imuhiye mambo ku mutambo wa Leza.
Pastere ule eko naowesha badivorce na badivorce au anaowesha ndoa ile hairuhusiwe na neno la Mungu ni mtenda maovu mbele ya Mungu.
Kyo nsa kukulombola, nsa kulombola amba retour à la parole de Dieu.
Niko nakushauria turudie kwa neno la Mungu, turudie kwa neno la Mungu, turudie kwa neno la Mungu.
Tujokele ku kinenwa kya Leza. Tujokele ku kinenwa kya Leza. Chibuku cha Leza ijipele, ijihele, ijihele.
Neno la Mungu inakatala, inakatala, inakatala.
Abe mwana unondo. Wewe Njukila amba hano kulombola kino kinenwa.
Kwa hiyo uko unanifuata. Najua kusema hapa niko na kupasha hii neno.
Yawihangula amba lelo bano bengishi babiji ne ya usaula mu Kiluba ne usaula mu Kiswahili, ibakwe?
Unataka kujiuliza sema sasa hawa watumishi wawili, ule unahubiri mkiluba na ule unamuinterprete mkiswahili ni bawapi?
Kyo nsaka kulombola twikelenga mwino ntanda ya Leza.
Nataka nikwambia kusema na sisi tuko paka viumbe vya hii dunia ya Mungu.
Ento kujione mwanda watwitela amba twi ba ko kwinoko, kyo tusaka i kino kinenwa kya Leza kikukwashe.
Hatuna na faida sisi kuambia sema tuko mafashi fulani. Kile tunataka ni neno ya Mungu itusaidie.
Tanga kisonekwa kya Mako chapitre 10, 19, 10, 9 à 12.
Nasoma kitabu cha Marko sura 19 mstari wa 9 hata 10.
Amba chibuku cha Leza chipelele muntu kukalanganya kyo kya kisambakanye Leza.
Neno la Mungu linakataza mtu kugawanya kile Mungu aliunganisha.
Tanga chibuku cha Tata Leza.
Nasoma neno la Mungu.
Shi ukalanganye ubahi mambo makata ku mutambo wa Tata Leza.
Kama unakabula wala kugawanya, unafanya dhambi kubwa mbele ya Mungu.
Divorce ino kwikelele divorce imo idi cachée, mifiama.
Sasa hii divorce wala kuvunja ndoa, kuko ingine yenye kufichama.
Séparation ya corps i divorce ku mutambo wa Leza.
Ile kutokupatana katika ndoa inakuwa ni kuvunja ndoa mbele ya Mungu.
Kuha mukaji repos, congé, enda bidi kwenu kalonge 2 mois, 3 mois. I kukalanganya kisambakanye Leza.
Mpatie bibi yako mapumziko, ende mbele kwao akafanya miezi 2, miezi 3, ni kugawanya mbele ya Mungu.
Mwanda kimfwananga mu chibuku cha Leza amba Abrahama watumine bidi Sala enda kwenu ukakokolo kwa 1 mois.
Mie sikusikia neno la Mungu akisema Ibrahimu alimtuma kwanza Sara ende akapumzike kwa wazazi yake mwezi mmoja.
Chibuku cha Leza shi utanga mu Luka chapitre 16 verset 18.
Kama unasoma kitabu cha Mungu Luka sura 16 mstari 18.
Amba muntu yense ulubula wandi mukaji.
Ule mtu wote anafukuza bibi yake.
Kulubula kuji kulubula kwa mu minute imo i kulubula, i kudivorcer.
Kufukuza kuko kufukuza kwa dakika moja ni kuvunja ndoa.
Kuji divorce ya mu une semaine.
Kuko kuvunja ndoa kwa juma moja.
Kuji divorce ya mu 1 mois.
Kuko kuvunja ndoa kwa mwezi.
Kuji divorce ya mu 3 mois.
Kuko kuvunja ndoa kwa miezi 3.
Kuileka tu ne mukaji.
Kujitenga tu na bibi yako.
Adama ha kudivorcer ne mukajandi mu minute.
Adamu wakati baliachana na bibi yake tu miniti kiloko mashamba.
Mu kyaba kicheche tu aba divorcer.
Wakati kiloko tu banavunja ndoa.
Kudivorcer i kuileka.
Kuvunja ndoa ni kuachana.
Adama ha kuileka.
Wakati Adamu aliachana, Eva anaachana.
Eva ha kuileka. Mu kyakyo kyaba Eva bakahona mu
Ile wakati Eva anaanguka muzambi.
Bonso bo babeleka ne mukajandi mu une semaine, mu 1 mois, mu mafuku mavule, i bahia mambo ku mutambo wa Tata Leza.
Wale bote wanaachana na bibi yake mwezi moya, masiku ya mingi, ni maovu mbele ya Mungu.
Saka kulombole amba.
Nataka nikwambie kwamba
mariage adi ne buleme mpata.
Ndoa ina bei sana.
Kwikele mariage ya coutume.
Kuko ndoa ya desturi ya bankambo.
Awe ikalanga autorisé bantu kuileka.
Ile inaruhusu batu kuachana.
Kuji mariage civil alongwa ku leta.
Kuko ile inaitwa mariage civil ya officier de l'État.
Ngimvwananga bantu sha bekambakanya ne mulume ne mukaji, benda ku leta, leta wiba autoriser balomba divorce.
Nasikiaka bantu kama banapata magumu bibi na bwana, baenda kwa leta, leta anabakubalia ndoa kuvunjika.
Umone ku mutambo wa Leza.
Lakini kwa Mungu, Kwa Mungu,
Ku mutambo wa Leza. Ke kuji pasteur wa kukalanganya.
Hakuna pasteur wa kuvunja ndoa.
Ke kuji bishop, archbishop, tribishop, quadribishop wa kukalanganya.
Hakuna bishop, tribishop, archbishop, quadribishop anaweza kuvunja ndoa.
Banwe bengishi ba mu Kinshasa.
Ninyi watumishi wa Kinshasa,
Nansha ke mwimfwananga Kiswahili, njukila amba dya lelo mwikimfwana bukomo bwa Mushipitu wa Leza.
Hata amusikiake lugha ya Swahili, najua kwamba leo mtaisikia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bo bake bemfwananga Kiswahili.
Bale basikiake Swahili.
Banwe bekimfwana, transmettre kino kinenwa hamo bwa Yona mu kibunji kya Nineve.
Nyinyi wenye kusikia Swahili, mwende mpeleke hii habari kama vile Jonas mu muji wa Ninive.
Banwe nenu ba mu kibunji kya Kolwezi, mo mwine kutabuka.
Ninyi wa Kolwezi njo zaidi sana.
Mu Kolwezi mukelenge balwani makoji ya Monka abalwela kane mu bipwilo.
Mkolwezi pastori, busharati bunekala bunaingia na mkanisa.
Mu Kolwezi, mu Kolwezi, mu Kolwezi muno, mu Kolwezi muno.
Mkolwezi, Kolwezi, Kolwezi, humu Mkolwezi, humu Mkolwezi, busharati bunekala ndani.
Makoshi abashikata monka. Leza shibaesela kibunji kyenu.
Kama Mungu anabariki mji wenu na pato, haina kusema juu Mungu anamibariki na pato mwingie mubusharati.
Ke kunena bemwesele mutwele mu makoshi. Ke kunena baleza bemwesela lupeto lwake mukimbe nalo manga.
Haina ndio kusema Mungu anamibariki na pato, ile pesa mtafute nayo madawa.
Ke kunena baleza bemwesela ke mutwejane bubi mu bipwilo.
Haina ndio kusema Mungu anamibariki mnakuwa autorisé kuingiza na zambi mkanisa.
Shiutanga kisonekwa kya mukulumpe Paulo kudi bene Roma chapitre 7 verset 2.
Kama nasoma barua ya Paulo kwa Roma sura 7 mstari wa 2, Paulo anasema kwamba
Paulo unena mwana mukaji shi musongwe imukutwe ku kijila kya wandi mulume.
kama mke wala mwanamke anaolewa ni mwenye kufungwa kusheria ya bwana yake.
Hoso shi mulume afwe na bya bakutululwa ku kyo kya kijila.
Kama tu mume wake anakufa, anafunguliwa kuile kamba ya sheria.
Ami nami pasteur mukulu Kubana ne mukelenge Baruani.
Sasa mie Pastori Mkulu Kubana na ndugu Baruani
Tubemulombola atokelela amba banwe bonso badi ne bakaji babidi nka mu kino kyaba bwilekene bakaji babidi.
tunamiambia waziwazi kwamba nyinyi wote mko na babibi ba mingi, ni mpaka hapa sasa, achana na wale babibi.
Banwe nenu bashikete ha bu deuxième bureau ne troisième bureau, helai tambai mushikate bituleza kumupa balume bakwabo bakwe musonga.
Na mwe benye kuikala pa deuxième bureau, troisième bureau, quatrième bureau, acha ile ndoa, Mungu atakupatia bibi wala bwana mwingine ule unapasha kuoa.
Tusaka kwimujingi.
Tunataka kumishauria.
Leza uyukile mukaji obe nka yewa wa kwanza.
Sasa Mungu anajua bibi yako mpaka ule wa kwanza.
Leza uyukile mulume obe nka yewa wa kwanza.
Mungu anajua bwana yako mpaka ule wa kwanza.
Yaoji nandi mudi mu makoji.
Sasa ule uko naye ni mbusharati.
Yaoji nandi ke obe mudi mu makoji.
Ule uko naye na wako ni mbusharati.
Shi wikele ne deuxième bureau, yuka amba wa makoji.
Kama uko na deuxième bureau na yeye ujue sasa ni msharati.
Kikwabo shi uhwane obe wa mwana mukaji uhwane ne muntu wa makoji wa ha deuxième bureau, yukaye amba fulo mfulo nobe katwele mu makoji.
Sasa kitu kingine, kama wewe bibi wa mtu uko rafiki au wewe bibi uko rafiki wa ule eko deuxième bureau, troisième bureau, mwisho yote na wote mko msharati.
Dibuku dia Leza didi namba lelo kihwano kya mwinya ne mfukutu ki haki ka?
Neno la Mungu linasema sasa burafiki ama uhusiano katikati ya giza na nuru ni nini?
Njibo ya Leza ne njibo ya bediable kihwano i kya ka?
Nyumba ya Mungu na nyumba ya Zerubabeli, nyumba ya shetani, uhusiano uko kunini?
Mwitabije ne mwina ntanda kihwano i kya ka?
Mpagano na Mkristo, uhusiano ni wa nini?
Eyo ke tunene amba twibashikwebo ba bena ntanda.
Kweli hatuseme tuwachukie mapagano,
Itwibakoke, twibafundishe kina kya Leza betabije Yesu.
na ni juu tubakokote, tubafundishe neno la Mungu bamwamini Yesu.
Ke twikale nabo mu kihwano kimo kya mu bilongwa byabo.
Hatuwezi kuwa nabo mkimoja mu matendo yao, hapana.
Ifwana ine mulombole bilongwa bya bana bakaji ba bubidi.
Msikie nimeambia matendo ya mwanamke bapili.
Bana bakaji ba bubidi bonso batelwe tubwi ba deuxième bureau, mwingilo wabo kukimba buhaki bwa mama.
Banamuke bote wala ba deuxième bureau bote kazi yabo ni kutafuta madawa mamifumu.
Yense uji ne mukaji wa bubidi ayuke amba bahukuja bijibwa bya nkenye.
Mtu wote ule eko na deuxième bureau au eko na babibi ba mingi ajue sema alishakulia vya kulia vile vya kenye wala vya bunya.
Yewa yense wikele ne deuxième bureau, ayuke amba yewa deuxième bureau ke muye kumuhakila mulume manga kumuhotane.
Ule wote eko na bibi wa pili ajue sema ule bibi wa pili alishakwenda kupaka madawa ya kuuza wala kuharibisha akili ya bwana.
Ma conditions abo badi nabo ba deuxième bureau.
Ma conditions yabo beko nayo bo ba deuxième bureau.
Kibajinji badi ne lusa luhite ku famille ya ba mulume.
Kya kwanza banabapatia condition apende sana na akuwe na buluma sana kufamia bwana yake.
Kya bubidi bafyaminanga mu kihwilo kwitwa aveugler, ku aveugler ba pasteur.
Kya pili banafichania makanisa juu ya kupofusha mapastori.
Bebaha ba pasteur bintu, bebaha bintu.
Beko napatia bapastori bintu sa vile assistance na aide au soutien.
Ba pasteur nabo ke bakidi kya kunena mwanda ke badi faible mu kupebwa bintu.
Sa vile bapastori wanapokea assistance na soutien, banakuwa badhaifu, wanashindwa kudénoncer ile mambo.
Kutabuka ba pasteur ba Kinua ba mu Kinshasa.
Zaidi bapastori ba Kinshasa
Ne ba pasteur ba muno mu Kolwezi.
na bapastori ba humu Mkolwezi, humu Mkolwezi, mwe batumishi ya Mungu, munaitwa batumishi Ya Mungu.
Muno mu Kolwezi. Banwe bengishi ba Leza. Mutelwa bwi bengishi ba Leza. Kokumonka boba balala makoshi bemi aveugle.
Sasa aba basharati beko na mipofusha macho.
Ohamwanda mumwene mukulumpe barwani.
Ni maana unaona pastor.
Umonanga ne bapastere bangi bangi nabo bahona mu makoshi mwanda ho bajia bijigwa bya makoshi, bavwikwa bivwalwa bya makoshi, bine bivwalwa bya bibe batwela makoshi na be batwela mwanda makoshi adi hamona maladie contagieuse.
Ni maana unaona bapasteri bengine beko nafika mkuanguka mu busharati. Juu ya nini? Pale beko nakula vyakula vya bale beko naishi mu busharati, banavua na manguo ya bale beko naishi mu busharati, banabeba franga bale beko naishi mu busharati, banabo banafika mkuanguka mu busharati. Juu ya nini? Busharati buko sa vile malari ya kuambukizana.
Kikulombwele mbobe wa deuxième bureau kokitula dîme. Ah,
Mishi kwa mesema wewe deuxième bureau usipeleke chekumi, hapana.
Kikulombwele mbobe wa deuxième bureau kokingila mingilo muji wa Leza.
Mishi kukataza kusema wewe deuxième bureau usitumike kazi ya Mungu mkanisa.
Kyo nkulombola ni mwanda wa buhandulwe.
Kile niko nakwambia hapa ni maisha ya utakaso.
Kisonekwa kya Leza kinombolamba.
Maandiko ya Mungu yananiambia kwamba
Kwa kubulwa buhandulwe mko kudi nansha wo ukamona Leza.
kama hakuna utakaso, hakuna mtu hata mmoja atamuona Mungu.
Usaka wimvwa na bakwabo bakankamika ne bisoni kwalala, yewa mwana mukaji Lehaba kaikele kukwasha bengishi ba Leza, yewa kyo kya kyonyi kya jisubi, ke kaikele kudisha ejiya kululu mu mafuku kiya kimupa byakudya. Nansha batwenetu bana bakaji ba deuxième bureau, tufwaninwe kukokesha kukwasha ba pasteur inoko, bumi kudi Leza ukabulwe bo.
Nasikia mapastori wengine beko natafuta kuweka misingi juu ya hii mambo, banasema ule mwanamke Rahabu alisaidia watumishi ya Mungu, alikuwa ndumba wala kahaba. Hata ule ndeke wa kunguru corbeau alikuwa ndeke mchafu, alisaidia Elisha muda wa masiku kidogo. Unaweza kusaidia watumishi ya Mungu, kubarisha, kubavuika, lakini utakaso na wokovu hautaupata kamwe mbele ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kwetu namwene.
Kwetu niliona.
Mu bumi bwami bwa kutambula lwito lwa kwingijila Leza.
Wakati nilipokea mwito ya kumtumikia Mungu.
Mukaji wa bubidi bakakimbe bwanga bwa buswe bebutula ku butanda.
Bibi wa pili anaenda kutafuta dawa ya mapendo, anaweka kukichwa cha kitanda.
Bwine bwanga bwa bubidi bwa bwadi mu milango ya kunamba bwikale bu renforcer amour.
Sasa ile dawa shabaha yake ilikuwa ni ya kufanya mapendo idumu.
Ene habo baikala ne mwingilo wa ku affaiblir bukomo bwa bwana bulume bwa mulumyana.
Sasa inaleta kazi ya kuvunja nguvu ya mwanaume ndani ya nyumba.
Kwetu kwa namwene mu kutambula lwito lwa kwingijila Leza.
Kwetu niliona wakati nilipokea mwito ya Mungu.
Mwana mukaji wa deuxième bureau bakakimbe bwanga bwa.
Bibi wa pili anaenda kutafuta dawa ya mapendo.
Bebwela mu byakudya.
Anaweka mu byakudya.
Mulume wadi kafikile mwananji baya kudya byo bya bidi.
Bwana alikuwa yafika, mtoto yake anakula ile chakula.
Bo bwa bwanga byo bwadi destiné ha mulume.
Sasa vile dawa ilikuwa tu ni juu ya bwana.
Hano mwana baya kudya byo Mwana kadi ne ngombe, kaho ne mbuji, ne ichalelo udi ne ngombe.
Sasa mtoto anakula ile vyakula. Mtoto anapata magonjwa ya bazimu, anza kuamka magonjwa ya kifuafua. Na leo eko na gonjwa hii.
95% ya bana bakaji ba deuxième bureau i bantu ba mali.
Nataka nikuambie kwamba 95% ya ba deuxième bureau, troisième bureau, quatrième bureau ni bapakaji ba madawa.
95% bo babalonda buheta budi ne balume.
95% ni ba matérialistes ndio wanafuata mali ile bwana iko nayo.
99% bo babalonda magrade a balume.
95% ndio wanafuata grade ya bwana.
99% bo babalonda mwanda wa ntumbo ya balume.
95% ndio wanafuata honneur na kavumu ya bwana.
Kensake kufu.
Nataka kumaliza.
Kino kinenwa kino.
Hii neno hii.
Nekisakidile bana betu bekele mu kibunji kino kya Lubumbashi.
Natakia bale bandugu yetu beko mu muji huyu wa Lubumbashi.
Nansha mu province ino ya Haut-Katanga.
Hata mu province ya Haut-Katanga.
Nemusakidile mutambe mu makoshi.
Nataka mtoke mu busharati.
Nataluka.
Natoka.
Natwela mu province ya Kolwezi, i province Lualaba.
Lualaba. Naingia mu province ya Lualaba.
Mu province ya Lualaba.
Mu province ya Lualaba.
Nemusakidile mutambe mu milango ya makoshi.
Nataka mtoke mawazo ya busharati.
Ne mutambe mu bisela byo mulonga mu kihwili.
Mtoke mwile madesturi muko nafanya mukanisa.
Leza utoheka bapastere bo batweja bisela mu bipwili.
Mungu eko na laumu bapastere wanaweka mizaa mukanisa.
Natumbuka ne kinenwa kya Leza kibakatwela mu kibunji kikata kyetu kya ntumbo.
Natoka nenda naruka nenda kuingia mji wetu mkubwa wa Kinshasa.
Bana betu bekele mu Kinshasa nemulombola amba tambai
Ananiambia mtoke munjia ya ndoa, kuvunja wala hata poligami, kuoa mabibi mingi. Hata
Nyifwananga bantu banenamba mulingana kiyukile Lingala.
nasikia watu wanasema kwamba Lingala misiju wake vizuri.
Banenamba kulia na mwasi kulia na ndoki.
Anasemaka mulingala kolea na mwasi kolea na ndoki, kusema kulia na bibi ni kulia na mulozi. Ni bongo, ni bongo.
Ibubela ibubela bayichilwe hantu habo.
Ile fashi balisahabu, balitaka kusema hivi.
Badi bafani kunenamba kulana mwasi deuxième bureau kulia na ndoki.
Balitaka kusema hivi, kolea na mwasi ya deuxième bureau eza kolea na ndoki.
Amen.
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 Mwanda kuchani mukashi muntu abene mukashishi iki abuntu kyaleza.
Maana kula na bibi yako wa kwanza premier bureau ni zawadi ya Mungu.
Kulia na mwasi deuxième bureau yeye ule njo muloji.
Kolia na mwasi deuxième bureau, c'est la deuxième bureau là qui est là, qui est sorcière.
Amen.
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 Tubafutila hano.
Tunaishia hapa.
Tamba mujishinda ja makoshi.
Mtoke munjia ya usharati.
Tamba mujishinda ja makoshi.
Mtoke munjia ya usharati.
Shimwaji mube compliqué ne mukashoka.
Kama mlivurukana na bibi yako, mrudie.
Mwijokeshe. Yehova Leza mufule lusa.
Mungu amihurumie.
Na sha mukaji bakalonga ko 10 ans.
Hata bibi anaenda kufanya miaka 10.
Abe mukaji tamba kwa kujoke kuji mulumio.
Wewe bibi toka kule urudie kwa bwana yako.
Abe lolo tamba habu deuxième bureau.
Wewe dada toka kwa deuxième bureau.
Bano bekele mulikasi.
Ninyi mko Likasi.
Nafule ne kutela ne ba mukipushi.
Namalizia kuishia na wale ba Mukipushi.
Nafule ne ba musodimiko.
Naishia na bakusudimiko.
Nafule ne ba mukasumbalesa.
Naishia na bakasumbalesa.
Nafule ne ba mukihuilo kiondele.
Naishia na bamukanisa ile niko naongoza.
Shimwikele bati habu deuxième bureau.
Kama muko mkanisa niko naongoza, mko bale beko ba deuxième bureau.
Na shabutula dini.
Hata mnapelekaka cheku.
Na shabukala musuteni.
Hata mnanisaidia.
Yukaimba mwikele mu makoshi.
Mjua sema Mungu busharati.
Kino nekinena mwanda wa kusanga jalezi.
Hiki nasema juu ya kufurahisha Mungu.
Ikiyampe sanga je ungi chile untu ikile kino kisala kutabuka kusanga jamu.
Heri nifurahishe yule aliniita kunipatia hii muziki kuliko kufurahisha Mungu.
Tusaka kunyihangulamba.
Nataka kuniuliza kwamba
Tusaka kukuyuka na manyono musauchi na sha bano bengi jabaingila.
tutajua je huyu mhubiri wala watumishi wanatoka kutumika?
Eyo. Mwingishi wa Leza usaka kwimuha ma adresse.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, ataipatia maadresi,
Usaka kwimuha ne manimero.
ataipatia na manimero yetu, ataipatia manimero mingi,
Usaka kwimuha manimero mavule. Usaka kwimuha manimero wa amine yanji.
ataleta nimero yake na yangu.
Mwanda kyaba kivule.
Maana wakati mingi kalaka maombi unaweza kuniita, saa zingine mishitike,
Ikala mu milombelo. Bajuko kasha kungita. Hangi nkitabileho. Ene hawa mwite yanji nimero ya mfulo ya.
unaita nimero yake ile ya mwisho,
Ene hayayo kokasha kukulondolola.
naye anaweza kukujibu
Na shaku ku adresse ya kifuko kionji.
na anaweza kukuonesha adresse wala fashi kile mimi namaliza nake.
Kyo nafule nakyo. Ikala mu buhangulwe.
Mwishi maisha ya utakaso,
Tunange musakila mushipitu wa Leza.
tutembee vile neno la Mungu inapenda.
Tuimba Leza emwesele.
Waimbaji, Mungu amebariki.
Tuimba Leza emwesele.
Waimbaji, Mungu amebariki.
Tuimba Leza emwesele.
Waimbaji, Mungu amebariki.
Tuimba tondelele.
Waimbaji wale niko naongoza na mibariki kwa kazi mlifanya.
Ne mwesela. Hamingilo yo mubaingila. Leza omingijila.
Mungu liko natumikia, aongeze hatua pale Mungu.
Abaishe matabula homuji. Nafule.
Namaliza, nataka nimiombee.
Saka kwimulombelela. Leza omingijila.
Mungu niko natumikia.
Leza otusawila kino kinenwa.
Mungu huyu tuko na ubiri neno lake.
Kino kinenwa.
Hii neno
Kitwele ne lupusa mkibunji kya Kinshasa.
ingie na uwezo mji ya Kinshasa,
Kipomoni ni yonso ya ba divorce.
ivunje mawazo yote ya badivorce,
Kikashikatene mukibunji kya Kolwezi.
ikaikale na mji wa Kolwezi,
Kitutakanyene kubundulula ngeni yonso yoya ya Satani.
ivunje na kubomola mawazo yote ya shetani.
Kinenwa kino kiye kinyunguluke ne mu province yetu ino yo tushike.
Hii neno izunguluke na mwi province yetu itunekana.
Haleluya.
Amen.
Mushipitu wa Tata Leza utalule ngeni ya divorce.
Roho wa Mungu itoshe akili ya divorce.
Mushipitu wa Tata Leza utalule ngeni ya polygamie.
Roho wa Mungu itoshe akili ya polygamy.
Mushipitu wa Tata Leza ulemeke musongi.
Roho wa Mungu iheshimishe ndoa na mibariki.
Ne mwesela. Ense witulongo.
Wote anatufuata eko na magonjwa, magonjwa ishe mjina la Yesu.
Ujine nsongo. Nsongo iwe mujishina cha Yesu. Ense witulongo.
Wote wanatufuata eko na mikoshi, mikoshi itoke pale.
Ujine kishoto. Kishoto kitaluke haji. Ense ulota lufu.
Ole unalota lufu wote, lufu lutoke pale na kubariki jina la Yesu.
Lufu lutaluke hoji. Na kuesela mujishina cha Yesu. Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Pastor, avant tumalize, napenda niulize kuhusu bale barioa babibi badivorce na bale bariolewa na babwana badivorce. Wanauliza, wanasema sie soro yetu iko je? Niko bibi nilidivorsaka na bwana, Bananioa kwa bwana mwingine. Niko bwana nisha divorce na bibi yangu, bananioa na mimi naoa bibi mwingine.
Ile nitaweza kukujibu.
Ile nitakujibu, naweza kusema Kiluba, mimi nitatafsiri batasikia.
Amen.
Amen.
Kokesha kumulondolola.
Nitamjibu.
Banena amba kujibo bake bahwe kwileka ne balume babo abasongwe.
Anasema hivi, kuko bale balisha kudivorcaka na babwana yao, lakini bana baoa kwa babwana wengine.
Nebo banabo abaho kudivorce abasonge.
Na bale balisha kuvunja ndoa na bibi yao, banaoa bibi wengine.
Banena biyampe mu Kiswahili banavunja.
Nasema mzuri mkiswahili. Banavunja ndoa.
Amen.
Amen.
Koko akuvunja, koko akuchimuna, ke bajiona luhusa lwa kuchimuna.
Ile kuvunja ndoa, ile kuvunja ndoa, habana na ruhusa ya kuvunja.
Kifanyinu uya ujina luhusa lwa kuchimuna kalufu.
Ule anaruhusiwa kuvunja ni mpaka kifo.
Leza mwibasakila bejokeje.
Mungu anataka barudiane tena mwile mandoa.
Ye watambe koko akwasongelo.
Huyu atoke kule alisha kuolewa, atoke kule arudie kwa bwana yake wa kwanza.
Atambeko ajokele kujimulumyanje. Ye unanja atula divorce ahange boba bonso bakajokeje yewa amwite yewa ajokele kakwanza.
Na yuyu na yeye afukuze wale watasha kuoa, au kule alisha kuoa, arudishe yule bibi yake wa kwanza.
Bino nkiajibuwe kwibimona.
Hivi nisha kubionaka
Nenkiajibuwe kwibilonga ne kwibilombelela kwibasambakana.
na nisha kubifanya na kubiombea na kubarudisha mumoja.
Nalanga na kulondolola.
Nawazia na kujibu.
Shadi byongo lukwabo mipangula.
Kama kuko jibu ingine na kujibu. Sasa bale beko mwile mariage ya vile beko mubusharati au hapana?
Ebo bene bavuele bubi.
Bale njo benye kuvuala busharati.
Na shai pasteur osalo.
Atani pastor anisha kufukuza bibi yake na mwingine.
Mwando jua pasteur bana.
Maana kuna pastor wengine humu mu Lubumbashi na mu Kolwezi na mu Kinshasa,
Muno mu Lubumbashi, ne mu Kolwezi, ne ku Kinshasa. Bakaji babo belekele ne bakaji babo.
balisha kufukuza babibi yao ya kwanza.
Bakaji babo bakiji vivante ne lelo chi.
Babibi yao beko bazima tena leo.
Ne lelo ano tuisamba.
Na hapa tu unasema beko bazima.
Na shano onde samba.
Hata pale unasema baba
Bakaji ba pasteur bo ba bantu bo ba muntu abene.
bale babibi ya bapastori bale ba kwanza walisha kufukuziwa.
Bano bevuene banena baleze wesele.
Beko nashikia, beko nasema Mungu amebariki.
Amen.
Amen.
Leza katalana ye wi pasteur.
Mungu angalia sema huyu ni pastori.
Si pasteur wa ikele ku divorce ne mukajanji mubajinji.
Kama pastori alivunja ndoa na bibi yake wa kwanza, rudisha bibi yake.
Joke mujoke je. Ya unasha bakutula nanji bana mille.
Hata alishakuzala kule alienda watoto mili,
O abeno bikuno ubasongo babutula bakaji demi.
na wewe huku unaoa unazala watoto demi, rudisha bibi yako wa kwanza.
Joke ja mukajobe wa. Uno mujoke je nanje ende kokwa kwa songelwe.
Huyu na yeye umrudishe ende kule akapate wake wa kumuoa.
Bemilombelele leze mufwile lusa.
Bamiombee, Mungu amihurumie. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamaliza emission yetu. Mungu amebariki. Hatuna tena na ingine ya kuuliza. Kama uko na maquestion ya kuuliza, tutakupatia numéro de contact. Soki oza na ba question bien mituna ya kotuna, tokopesa yo ba numéro na biso ya contact, okobenga biso na ba téléphone na biso, tokopesa yo ba solution bien tokoyanola yo. Alors tunamaliza. Avant tumalize complètement, tunapenda kumipatia maadresse physique yetu. Tuko mu province ya Haut-Katanga, mu ville ya Lubumbashi, mu commune ya Lubumbashi, mu avenue Bongo, mu quartier Kimbwambo. Ni mule muko paroisse Retour à la parole de Dieu, communauté 30e C Peco, Lubumbashi au station de Lubumbashi. Numéro de contact 09 970 13 435, 09 970 13 435. Numéro ya pili 09 955 047 96, 09 955 047 96. Troisième numéro et le dernier, 081 011 55 33, 081 011 55 33. Mungu amibariki. Lubumbashi, Kolwezi, Likasi, Kinshasa. Tutaonana siku itakuja. Ciao.